Na kutoka mjini Unguja turejee jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekamata magari mabovu 119 yanayobeba wanafunzi katika jiji la Dar es Salaam na hivyo kuhatarisha usalama wa wanafunzi hao. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema wamegundua ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani unaofanywa na wamiliki na madereva wa magari hayo.
Magari wenye shule, tumeona kilichotokea Arusha. Sasa sisi hapa tuna shule nyingi sana za hizo private schools, hii shule binafsi za serikali, I mean za mwanzo zote private schools. Kwa hiyo kimsingi wito wangu, usikubali gari ibebe wanafunzi ikiwa ni matatizo. Gari, usikubali gari yako ikakodishwa kwa muda kadhaa ikaendelea kufanya kazi bila kufanyia ukaguzi. Ni jambo la msingi sana. Hakikisha gari lako kama limekodishwa, linakodishwa likiwa salama. Otherwise waliokuta wenzetu wale ambao wamiliki wa shule na wamiliki wa magari kule Arusha na watakuta wewe. Kwa hiyo swala la msingi hapa ni kuhakikisha kwamba unaliangalia gari lako, unalikagua la gari lako kabla halijaingia barabarani.
Katika hatua nyingine, Kamanda Sirro amethibitisha kuuawa kwa watuhumiwa wanane wa ujambazi wakati wa kurushiana risasi na polisi katika jaribio la kuvamia duka la chakula na huduma ya pesa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Pia jeshi la polisi limefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 400 ikiwa ni tozo za makosa mbalimbali ya barabarani.